Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale wanaofuatilia mafundisho ya YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele au ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa kwa jina la Yesu. Sasa leo tujifunze kwa kifupi tu mambo matatu ya kufanyia kazi kabla ya mafanikio, kabla ya mafanikio yoyote. Mambo matatu ya kufanya kazi kabla ya mafanikio yoyote yale. Ninajua kwamba sote tunatamani kufanikiwa. Uwe ni mtumishi wa Mungu unatamani kufanikiwa. Uwe ni kwenye biashara unatamani kufanikiwa. Lakini kuna mambo matatu ya msingi ambayo ni vema kuyafanyia kazi kabla ya hayo mafanikio ambayo unatamani. Ni mambo matatu ambayo ni muhimu sana kuyajua. Lakini jambo la kwanza ambalo ni la msingi ni kutafuta shauku yako katika maisha yako. Ni kitu gani ambacho unatamani kukifanya katika maisha yako? Ni kitu gani? Kumbuka kwamba hatupo hapa duniani kwa bahati mbaya, tupo hapa duniani kwa makusudi. Ninajua kwamba kila mtu kuna jambo ambalo anatamani kwamba hilo akilifanya, hilo akilifanikisha, furaha yake inakuwa timilifu. Kumbuka Yesu alisema kwamba ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Ni jambo gani ambalo linawaka ndani yako? Ni jambo gani ambalo linachemka ndani yako, ambalo hilo Mungu akikusaidia ukalipata au ukalifanya, furaha yako itakuwa timilifu? Kwa jambo la kwanza la kufanya kazi ni kwamba ni kutafuta shauku yako katika maisha. Ni kitu gani ambacho unatamani? Ni kitu gani? Shauku yako ni nini katika maisha yako? Unatamani kufanya nini? Unatamani kufanya nini? Unatamani kufanya nini? Ninajua kwamba chochote ambacho tuna shauku nacho, chochote ambacho tuna kiu nacho, ukifanikiwa katika hicho, furaha yako inakuwa timilifu. Kwa jambo la kwanza la kufanyia kazi ni kujua shauku yako ni nini. Tafuta shauku yako katika maisha ni nini? Ni kitu gani ambacho una kiu ya kukifanya? Ni kitu gani ambacho unatamani kukifanya? Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho ukikifanya furaha yako itakuwa timilifu? Utajiona kwamba maisha yako hapa duniani yamekuwa na maana. Ni kitu gani hicho? Yesu akasema ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa lugha nyingine, maana hicho kitu kama usipokipata au usipokifanya, furaha yako haitakuwa timilifu. Tafuta shauku yako katika maisha yako. Una shauku na kitu gani? Unatamani kufanya nini? Unatamani kufanya nini? Unatamani kufanya nini? Find out. Find out what you desire in life. Find out what you desire in life. Ni kitu gani unachokitamani katika maisha? Ni kitu gani ambacho una shauku nacho katika maisha? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Unataka kuwa mtumishi mkubwa? Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa? Ni kitu gani? Unataka kuwa milionea? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Shauku ziko tofauti tofauti kati ya mtu na mtu. Kwa jambo la kwanza la kulifanyia kazi, tafuta shauku yako katika maisha. Find out what you desire in life. Find out what you desire in life. What are your desires? Una shauku ya kitu gani? Una shauku ya kitu gani? Lakini jambo la pili la kulifanyia kazi kabla ya mafanikio yoyote, tafuta unakokwenda. Tafuta unakokwenda. Find out where you're going. Unataka kama ni mafanikio, unataka kufanikiwa kwa kiasi gani? Kama ni mfanyabiashara, unataka kuwa mfanyabiashara wa namna gani? Wa Afrika nzima, wa dunia nzima. Kama ni kiwango cha fedha, unataka kuwa na fedha kiwango gani? Find out where you're going. Tafuta unakokwenda ni wapi. Tafuta unakokwenda ni wapi. Unataka kufika wapi? Unataka kufika wapi? Unataka kufika wapi? Kwamba utakapofika hapo, wow, moyo wako utabubujika, utajaa na furaha. Unataka kufika wapi? Unataka kufika wapi? Hilo ni jambo la pili la kufanya kazi. Unataka kufika wapi?
Kama ni mfanyabiashara, unataka kuwa mfanyabiashara wa namna gani? Unataka kuwa mfanyabiashara dunia nzima? Kama ni fedha, unataka kuwa na kifedha kiwango gani? Kama ni mtu, ni huduma, ni mtumishi wa kiroho, unataka kufanikiwa kwenye huduma kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani? Tafuta unakotaka kwenda. Tafuta. Jambo la kwanza, la pili la kulifanyia kazi ni kutafuta unakokwenda. Ni kutafuta unakokwenda. Tafuta unakokwenda. Unataka kufanikiwa kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani? Sababu jambo hilo ni la msingi. Lakini pia jambo la mwisho, la tatu, la msingi la kulifanyia kazi kabla ya mafanikio yoyote ni kutafuta utafanya nini ukifika unakotamani kufika. Utafanya nini? Ni kweli inawezekana unatamani kuwa bilionea. Utakapokuwa bilionea, hizo bilioni ulizo nazo utazifanyia nini? Utazifanyia nini? Kwa sababu hatupo hapa duniani kwa ajili ya kupoteza muda. Lazima maisha yetu yawe na maana, yaguse watu wengine, yaguse watu wengine. Kwa utafuta utafanya nini ukifika unakotamani kufika. Kuna watu wengi ambao wametamani kufanikiwa na haya mafanikio walipoyapata yamewaharibu zaidi, kwa sababu hawakujiuliza swali la msingi kwamba ni kweli mimi ninataka niwe milionea, niwe bilionea. Sawa, umeshakuwa milionea. Sasa kwa sababu hili jambo kuliweka mapema kwamba nitakapokuwa bilionea, hizo bilioni nitakazokuwa nazo nitazitumia kwa namna gani? Nitafanya nini sasa? Nitafanya nini? Kwa kutafuta utafanya nini ukifika unakotamani kufika. Find out what you will do when you get there. Find out what you do when you get there. Ukifika uliko unatamani kufika, utafanya nini? Tafuta ukifika ndiko uliko unatamani kufika, utafanya nini? Umekwisha fika, ulikuwa unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, umesha kuwa mfanyabiashara mkubwa Tanzania nzima, biashara yako imetambaa mikoa yote au dunia nzima. Au ulikuwa unahitaji kuwa bilionea, umeshakuwa bilionea, utafanya nini sasa? Utafanya nini? Kwa kutafuta utafanya nini ukifika uliko unatamani kufika. Find out what you do when you get there. Find out what you do when you get there. Haya ni mambo ya msingi ya kuyafanyia kazi kabla ya mafanikio yote yale. Cha kwanza nimesema kwamba tafuta shauku yako katika maisha nini. Find out what you desire in life. Find out what you desire in life. Shauku yako katika maisha nini? Ni kitu gani ambacho unatamani kufanya kwenye maisha? Ni kitu gani ambacho unatamani kufanya kwenye maisha? Tafuta hicho. Tafuta hicho. Ni kitu gani hicho ambacho una shauku, una kiu ya kukifanya katika maisha yako? Kwamba hicho kitu kukifanya, furaha yako itakuwa timilifu, ni kitu gani? Lakini jambo la pili ni kutafuta unakokwenda. Find out where you're going. Sawa, unataka, umeshajua shauku yako ni nini, lakini sasa unataka kufanikiwa kwa, unataka kufika wapi? Na kama ni mafanikio, unataka kufanikiwa kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani? Whether ni biashara, whether ni huduma ya kiroho, unataka kufanikiwa kwa kiwango gani? Find out where you are going. Tafuta unakokwenda. Tafuta unakokwenda. Tafuta unakokwenda. Lakini jambo la tatu la kufanyia kazi ni kutafuta utafanya nini ukifika ulikotamani kufika. Find out what you will do when you get there. Tafuta utafanya nini utakapofika kule ulikotamani kufika. Tafuta Mungu atakapokufanikisha katika hilo ulikotamani kulifikia, utafanya nini na hayo mafanikio? Mungu atakapokubariki sawa sawa na vile ulivyokuwa unatamani, utafanya nini na hizo baraka? Utafanya nini na hizo baraka? Utafanya nini na hizo baraka? Hizo baraka zitakuwa na msaada gani kwa watu wengine? Chochote. Lakini tunachozungumzia ni kwamba tafuta kwamba utakapofika kule ulikokuwa unatamani kufika, Utafanya nini? Find out what you will do when you get there. Utafanya nini? Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya mafupi mafupi, lakini ni mafundisho ambayo ni ya msingi kwa kila mtu anayetaka kufanikiwa. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanatamani kufanikiwa kwenye eneo fulani fulani, lakini kwa sababu ya kutokujiuliza maswali haya ya msingi, yale mafanikio yao walipopata, vile vitu walivyokuwa na shauku navyo walivyovipata, badala ya kufanyika baraka vikafanyika laana, vikafanyika machukizo, vikafanyika machukizo. Kwa ni vema haya mambo matatu kuyaweka sawa kwa mtu yoyote yule anayetaka kufanikiwa. Vema kuyaweka sawa, ni vema kuyaweka sawa. Vinginevyo unaweza ukafika kule ambako ulikuwa unatamani kufika, alafu ukachanganyikiwa, usijue cha kufanya. Kwa kama unatamani kufanikiwa, na najua watu wengi wanatamani kufanikiwa, basi jiulize maswali ya msingi, yatakusaidia, yatakusaidia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.